Ona, eh? Wacha. Mwe. Aya. Eh.
Endelea basi.
Siri ya baba, siri ya baba naijua mie. Siri ya baba,
Mshua.
Umeleta pesa mzigo uliobaki?
Hapana, kuna.
Toa kwanza pesa, hao mengine tutazungumza. Na kama una mazungumzo mengi, nitakupatia peni na daftari. Utaandika mambo yote ambayo utakuongea na mimi, kisha nitayasoma pale ambapo utakapoondoka. Toa pesa.
Siri ya baba, siri ya baba naijua mie. Oya haraka tatu haziendi neti, mwanangu njoni tule karimati. Sawa we mwanangu, ila siri
Nisikilize. Itakubidi unisubiri hapo ili mimi nikafanye shughuli. Na kama itatokea nimechelewa ndani ya dakika 30, itakubidi unifuate. Labda pengine nimeingia kwenye mtego wa raia.
Mimi nimekuelewa. Nimekuelewa.
Haujui, haujui maisha nayoishi baba yako.
Oa Zumba. Zumba. Zumba.
We nani mwanamua kelele? Nyumbani kwa watu saizi makelele ya nini yani? Una shida gani? Sema. Wewe bwana, wewe nani bwana, unakuja nyumbani kwa watu unakuja tu unapiga kelele, shida nini?
Ah, Zumba. Mimi rafiki yako Samiri. Kuna maanisha umeshanisahau mwanangu.
Sasa wewe kama Samiri kama nani sasa wewe unataka nini majumbani kwa watu? Kwa nini usikae kwenu huko ukatulia, kwenu ukakaa ukatulia? Jua kali sasa hivi. Utupue jini mwanguko udondoke chini unatafuta tu balaa, shida nini?
Kwa mimi kuja hapa ni ubaya jamani.
Sema shida yako nini? Ongea.
Najua wewe waga ni kilomolopo kidogo. Kila palopo. Kama bakuli la pombe. Lakini mimi nimeagizwa na dadako kule, nimekutana naye. Sasa akaniambia alisahau kukwambia umwangalie humu ndani mtoto.
Ah, kumbe udogo uko ndani. Sasa yeye kwa nini anatoka afu mimi ananiambia? Ndio mimi niko nimeenda uwani kidogo kujisaidia. Sasa kwa nini asingeniita mimi hapa kaniambia mimi natoka, ningekaa hapa nje ningemlinda. Ja kama mimi ningeondoka juu kwa juu kule ingekuwaje? Angeniita akaniambia kwa nini sana kutuma wewe kama nani amekutuma wewe bwana?
Sikilize Zumba. Alisahau ndio maana kaniagiza nje nikwambie. Na kama angekumbuka lazima angekwambia tu wewe mwenyewe. Au kuna lingine?
Hamna. Afu ile sasa hivi ndio picha inakuja kuja. Mbona siku hizi kama umekuwa shehe hivi? Vipi mambo yetu upigi? Eh? Alafu sasa hivi kuna kitu kipya huko kinaitwa kinigu.
Kinigu?
Kikali iko yani ukipiga kimoja basi kinakuwa kina test mdabuko ni mdabuko. Ukinywa kidogo tu bwanangu unalewa haraka. Ndani vipo. Kakuletea kidogo.
Zumba. Mimi mambo ya ushehena nishaacha. Yaani hivyo vitu sasa hivi situmii. Unajua kitu unachokizungumza wewe kwamba unaona kama picha picha hivi uelewi. Wanasema siku zote ukiona picha ndio uhalisia wa tukio lenyewe. Mimi nishaacha hizo pigo.
Haina shida, oshika ndani, oshika ndani, osh. Kulumana bafeto kwala oshika ndani.
Oshika ngani.
Oshika ndani. Iko imeisha wewe nenda.
Basi. Uwe makini eh?
Ah, wewe nenda bwana. Haina shida, dogo wewe namlinda. Kwa hiyo mwenyewe nimepitia mgambo VETA JKT mpaka ni huko kote mafunzo hadi ya furniture nimesoma. Oya vipi? Oya.
Vipi? Ah. Sema wewe mjinga wewe. Unajua watu usumbufu unajua. Sio tumepumzika tumelala hapa tumepumzika zetu. Mbona kutusumbua? Maana yake nini sasa?
Samahani. Wapi naweza nikapata pombe kwa maana na rosto nyingi sana.
Ah? Ah. Sasa ujue kuna mama mmoja hivi yuko chini pale. Kuna mama anauza uza za kupima zile. Zile za kupima. Anaitwa Mama Niue, yuko chini pale. Na anauza kinigu. Sio unajua kinigu wewe. Kidogo tu nalewa haraka. Sa. Yaani hiyo hatari. Una eh? Wacha. Wewe. Aya.
Endea basi.
Mwe jamani. Leo nikanunue mipombe ya laote hii. Ha? Yaani mimi yote nikanunue pombe. Leo mbona kujimwamwa anasema wenyewe yani leo unakunywa mpaka unagaragara. Yaani mwanangu unagaragara. Mimi yangu unagaragara kusala choni na garagara. Yaani ndio unakunywa pombe hapo. Unakunywa pombe mpaka tunamwaga hapo uwanjani. Na ule mtu anaumwagilia pombe kesho ukiamka asubuhi umelewa unamwaga mwaga pombe na kunywa. Unisubiri hapa au?
Haina shida, mimi nakusubiri.
Ah. Sasa hapo ni wapi huku au huku?
Ndio mwenyeji sasa ndugu yangu.
Ah, subiri, wana pita shortcut. Wewe subiri hapo hapo, subiri. Wewe subiri tu hapo. Usiende mbali, usitoke.
Siri ya baba, siri ya baba naijua mie. Oya haraka tatu haziendi neti, mwanangu njoni tule karimati. Sawa we mwanangu, ila siri haujui, haujui maisha nayoishi baba yako, masomo hujamaliza mwanangu, maisha unayoishi sasa wewe. Kuna muda nawaza niende mbali, familia mentality, mawazo ya baba nifike mbali, na mfukoni sina pochi. Oya mgaigai tule tulale, kesho ikifika Mungu yupo wanangu, seveni tule tulale, kesho ikifika Mungu yupo. Siri ya baba.
Sasa itakuwaje nisipopata huu mpira? Hawa majamaa hawawezi kunielewa. Ngoja nitafute njia.
Siri ya baba haujui, haujui maisha nayoishi baba yako, masomo hujamaliza mwanangu, maisha unayoishi sasa wewe. Kuna muda nawaza niende mbali, familia mentality, mawazo ya baba nifike mbali, na mfukoni sina pochi. Oya mgaigai tu.
Vipi tena msela, kulikoni? Maana wasela wa siku hizi jau sana. Kulikoni mwenzangu, unalia? Shida nini? Au ndo unalilia mapenzi mwenzangu? Ndo ushaachwa nini? Nicheke mimi, niongeze siku za kuishi. Natamani nimjue huyo mwamba aliyekuumiza. Maana sio kwa kulia huko ndugu yangu. Sijui amekushika wapi huyo mwamba mpaka unamlilia kiasi hiki. Maana ndugu yangu nakujua wewe ulivyo kavu kavu, lakini leo unatoa machozi kisa mapenzi. Ah, kweli mapenzi shikamoo ndugu yangu. Hongera zake wewe mwamba aliyekutesa. Amekuchiti nini? Eh? Eh? Amekuchiti nini ndugu yangu? Umo tu mapenzi haya.
Mapenzi noma ndugu yangu, hadi wewe. Kajua ni sisi tu watoto tulioregea regea tunaopenda mahaba, tunaopenda mapenzi ya kitanga, kumbe hadi wewe msela mchizi boti unalia. Mama pole. Yangu macho.
Siri ya baba, siri ya baba naijua mie. Oya haraka tatu haziendi neti. Wanangu,
Huyo dogo anataka kutetea janja janja, na kunakoelekea atatufilisha michongo. Kwani hilo nalionaje Njenje?
Bosi, sielewi unamaanisha nini na nini kinaendelea.
Utaelewa tu. Wewe na Zungu ndio mlinithibitishia imara wa huyo binti na mkanihakikishia kwamba anaweza kaifanya kazi, lakini mambo yanaenda mrama. Sasa nisikilize, mnatakiwa kulisolve kabla mambo hayajawa vibaya, la sivyo wewe na Zungu mtawajibika badala yake.
Sawa.
Siri ya baba, siri ya baba naijua mie. Oya haraka tatu haziendi neti. Wanangu njoni tule karimati.
Mr. Kawaida sio mtu wa mchezo mchezo kabisa. Na kama yeye ndo kaongea maneno hayo, basi tupo kwenye hatari kubwa. Wewe unapajua kwa huyo mwanamke?
Kwa unapajua. Na kama atakuwa ametoroka, sasa mimi na wazo.
Wazo gani hilo Njenje?
Naona bora tutoroke ili tu save huu msala, maana ninavyomjua yule binti ni mjanja mjanja sana na tutakuta ameshasepa tu.
Njenje anaweza akawa anapata dharura au labda ana matatizo. Yeye pia ni binadamu. Hem, tuache kumwazia hivyo. Twende nyumbani kwao tukathibitishe.
Sawa.
Oya haraka tatu haziendi neti. Mwanangu njoni tule karimati. Sawa we mwanangu, ila siri haujui, haujui maisha nayoishi baba yako. Masomo hujamaliza mwanangu, maisha unayoishi sasa wewe. Kuna muda nawaza niende mbali, familia mentality. Siri ya baba, siri ya baba naijua mie. Haujui. Kuna muda nawaza niende mbali, familia mentality.
Karibuni.
Hatuna haja ya ukarimu wako. Tunachohitaji kutoka kwako ni kujibu maswali yetu.
Mzigo uko wapi? Na kama umeuza pesa ziko wapi?
Hivi unamjua mtu uliopanga kumdhulumu?
Oya wazee, nisikilizeni kwa umakini. Fanyeni kuondoka, alafu ifike jioni nitawapa majibu yote ya maswali mlioniuliza.
Sisi tunaenda, lakini tutakaporudi na kukosa majibu ya maswali yetu tutakutana.
Mawazo ya baba nifike mbali na mfukoni sina pochi. Oya mgaigai tule tulale, kesho ikifika Mungu yupo wanangu, seveni tule Kesho ikifika Mungu yupo. Siri ya baba, siri ya baba naijua mie. Siri ya baba naijua mie. Siri ya baba, siri ya baba naijua mie.